Wenzetu waliona kutoshiriki kuna signal kwamba uchaguzi huu hauna maana. Sisi tulikuwa tunakubaliana kwamba kuna matatizo mengi sana kwenye uchaguzi, lakini tulikuwa tunaona kwamba ni lazima utafute askari wa kukabiliana na hiyo hali. Na kwetu sisi kama chama, taasisi ya kisiasa, askari ni raia. Askari wetu ni wananchi ambao ni lazima wawe na uelewa na kwamba hawapaswi kuwa ni bystander, watu wanaokaa pembeni kudhani mambo yatatokea. Lazima wawe sehemu ya watu wanaodai kurejeshwa kwa haki za kiraia, kwamba mimi ni tunakwenda kwenye uchaguzi, ni lazima uchaguzi huo genuine. Tukisema diwani tunayemtaka ni huyu, basi huyo diwani anayetakiwa na wananchi ndiye atakaye tangazwa, na kwamba sisi kama wananchi hatuko tayari kuongozwa na diwani ambaye hatukumchagua. Na eneo ambapo tunataka kwenda kutumia haki yetu hiyo ni kwenye uchaguzi. Kwa hiyo yeyote yule akiharibu uchaguzi anachezea.